Una mti miaka zaidi ya 50, miaka 60, miaka 60 umekaa hapo umeukuta, unaukata huo kwa ajili ya mbao. Sasa tunachosema kwa ajili ya mbao au kwa ajili ya mkaa. Tunasema sasa tusio binafsi, sisi tumekuta hizi rasilimali, tuendelee kuzitunza na sisi kwa ajili ya vizazi vijavyo. Kwa hiyo tusiwe na huo ubinafsi. Kwa hiyo ni jukumu letu kuhakikisha kwamba, kwa sababu hata ukizungumzia kwamba okay, sasa hivi tutapanda mti, lakini hata huo mti mpaka ufikie hiyo ukubwa wa miaka 50, miaka 60 inachukua muda. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba rasilimali zetu zinatumika kwa matumizi endelevu na zinaendelea kuwepo. Kwa hiyo tunachozungumzia hapa ni kwa matumizi endelevu. Tuhakikishe kwamba tunapanga kwa ajili ya matumizi endelevu. Hivyo ni jukumu lenu sasa, baada ya kupata mafunzo haya, kuhakikisha kwanza mnakuwa walinzi hodari na makini. Lakini kwa ile mliotuonyesha leo inaonyesha kabisa kwamba bado mnakuwa makini na mko hodari, sambamba na kuwaelimisha na kuwahamasisha wananchi wengine vijijini mwenu ili nao waweze kushiriki kikamilifu katika kuhakikisha kuwa maliasili zinatunzwa na kuiletea jamii nzima faida na kutoruhusu wachache kuendelea kukiuka sheria, kanuni, taratibu na maslahi yao binafsi. Kwa hiyo tunategemea elimu ambayo mmeipata sasa hivi kwamba hiyo ndio mtaondoka nayo, mtaenda vijijini na kuhakikisha nao mnawapa elimu ambayo wenyewe mmeipata kuhusu umuhimu wa utunzaji wa maliasili zetu. Siku hizi kumekuwa na tabia ya baadhi ya watendaji kutumia taaluma zao vibaya kwa kufanya mambo kinyume na maadili walizopaswa kufanya. Aidha, inasikitisha kusikia kuwa wale wanaotakiwa kuzilinda, kuzihifadhi na kuzitunza maliasili wanakuwa mstari wa mbele kushirikiana na majangili katika kuzihujumu rasilimali hizo. Nyinyi kama askari wanyamapori wa vijiji VGS, mtakuwa hamtendei haki jamii zenu na taifa kwa ujumla endapo mtatumia ujuzi mliopata kwa maslahi yenu binafsi. Hivyo basi, nategemea bila kujali kizazi cha, nategemea kwa kujali kizazi cha sasa na vizazi vijavyo, nyinyi hamtakiuka maadili ya kazi yenu. Kwa sababu kwanza kuna swala la mafunzo. Mafunzo kuhitimu ni kitu kimoja hapo, lakini jinsi mtakavyotumia hayo mafunzo mliojifunza ni kitu kingine. Lakini kuna wengine wanaweza kawa wanatumia hayo mafunzo vibaya.